Hot Power. Hot Power.
Leo kwenye Hot Power tupo na Salum Stika ambaye ni actor, mwandishi wa filamu, lakini pia ni director ambaye anawakilisha upande wa Zanzibar huko. Stika, tufahamu kwanza, kuna chochote kikubwa tutegemee kwenye kuufunga mwaka wa 2022 kuelekea 2023?
Ya, tunafunga mwaka kwa tamthilia moja inaitwa Wifi. So soon tupo katika umaliziaji na tutatangaza ni TV gani kubwa nchini itakuwa inarusha hii tamthilia ya Wifi. Na bila shaka itakuwa ndio tamthilia ya kwanza kutoka katika visiwa vya Zanzibar na kwenda kuonyeshwa katika channel kubwa sana hapa Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo channel sio channel kutoka hapa Zanzibar.
Hapana, sio kutoka hapa Zanzibar. Itakuwa nje ya Zanzibar.
Inasemekana sasa hivi kuna sitofahamu kwenye chama cha waigizaji Zanzibar, na inatajwa kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao hamkitaki chama, yani hutaki hata kusikia story kuhusu chama.
Sio kwamba sitaki stori za chama, isipokuwa majukumu yanapokuwa mengi, lakini kingine mnapotofautiana mitazamo na wenzio, basi vyema ukawaacha bila kuingia ndani ukawa sehemu ya mgogoro. Ndio maana unaona kuna ACT, kuna CCM, sijui kuna NCCR Mageuzi. So hata kwenye tasnia yetu hii, kwa sababu vile vyama ni vyama vya kihiari, tunatakiwa wote tusajiliwe Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni.
So huoni kama kwa experience na uwezo uliokuwa nao ni sehemu kama umewasaliti ama umewatupa? Ingekuwa uwepo wako na mawazo yako na kila kitu chako tungepushi kufika mbali.
Hapana, waliopo mle ni wasanii wakubwa wenye uwezo mkubwa na wenye fikra kubwa. Tunajenga nyumba moja, hatuna sababu ya kugombania fito, kwa sababu end of the day Wazanzibari wanataka kuona kazi kutoka Zanzibar.
Lakini mmegombeana vitu tayari, mawazo yanapishana.
Hapana, tunachotakiwa yani tuwe na chama, tusiwe na chama, tunaweza tukawa na chama bora sana, lakini kama hakuna kazi bora iliyozaliwa ni bure. Watu wanataka kuona kazi inayozaliwa, sio kuwa na uimara wa vyama, utitiri wa vyama, wingi wa vyama. Watu wanataka kuona kazi. Kwa vyama vinaandaliwa ili kuwatengeneza wasanii waende kutengeneza kazi nzuri. So ukiona wewe unaweza mitazamo inatofautiana, unakaa pembeni, unaacha wenzio wanakwenda. Kwa hiyo hakuna chuki, kwa sababu hata wakati mimi nikiwa katibu wa chama cha wasanii waigizaji, wengine hawakuwepo katika chama. Mfano mwenyekiti wa chama, kwani alikuwa mwanachama wa chama cha kile cha wasanii waigizaji? Hakuwa.
Mimi hapo,
Tulikuwa tunashirikiana kwa sababu lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi bila kuangalia upo ndani ya chama, haupo ndani ya chama. Wewe ni msanii wa Zanzibar, tunafanya kazi. Yeah.
Wengi wanaamini kwamba pengine kukosa nafasi ya uongozi kwako ndiyo sababu ya kukisusa chama. Tunajua nafasi ya uongozi kuna pesa kutoka serikalini huwa zinaingia na mnazipata kupitia pale kama viongozi.
Kwanza asikudanganye mtu, hakuna pesa. Hakuna pesa kwenye hivyo vyama. Sanaa ya Zanzibar ina pesa. Ina pesa.
lakini mnafanya vitu vikubwa.
Waulize hao viongozi.
Uwekezaji mkubwa.
Hakuna uwekezaji, nakwambiaje? Hakuna mtu yeyote ambaye anakuwepo kwa chama Zanzibar alafu eti lengo ni kupata pesa kutoka serikalini. Pesa zipi? Pesa ya serikali kila shilingi 5 ina mahesabu yake na ina sababu kwa nini inatoka. Hakuna pesa za bure kwamba tuanzishe chama ili tupate pesa. Kwa hiyo hatukupata pesa sisi wala hawapati pesa wao. Msiwahukumu bure. Hawapati pesa. Lengo ni kuhakikisha sanaa ya Zanzibar inasogea kwa mbinu tofauti tofauti. So kuna wale wanaoamini kwamba tuwe na chama, tujikusanye, tuwe wamoja ili twende. Ukiona kwamba mitazamo wewe na wenzio mnatofautiana, unawacha wao wanakwenda kwa upande huu, wewe unakwenda kwa upande huu, mwisho wa siku mnakutana kati, mnaisogeza sanaa ya Zanzibar. Nikupe mfano, mimi nilipokuwa katibu wa chama cha wasanii waigizaji, serikali tutaka twende Bagamoyo. Nusu ya washiriki walioenda Bagamoyo sikuwatoa ndani ya chama. Kwa sababu gani? Kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba sanaa ya Zanzibar inasogea, ukiwa ndani ya chama, ukiwa nje ya chama. Wazanzibari wanataka kazi.
Okay, labda wewe kama Stika sasa unazungumziaje chama kilipo kwa sasa? Unahisi kuna step yoyote wanaipiga katika harakati zao?
Siwezi kuzungumzia watu waliokuwa ndani ya chama kwa sababu chama kina uongozi wake.
Lakini si unaona maendeleo ya chama na kinawakilisha Zanzibar. Kwa nini huwezi kuongea?
Niambia nayaona wapi, ndio nitayaonea wapi wakati mimi sipo ndani ya chama?
Unaona kunaambia hamna maendeleo?
Sijui.
Hamna kazi imefanyika?
Hayo maswali wanaweza kujibu viongozi wa chama kwa data. Mimi sina data yoyote.
Umepita lakini katika uongozi na unajua kitu kizuri au kibaya.
Acha miaka karibu 4 iliyopita mimi sio kiongozi wa chama.
Amekukera mpaka kufikia kusema hutaki kuzungumza chochote kuhusiana na chama.
Kisheria ukiwa huhusiki na jambo fulani hupaswi kulizungumzia.
Nitazungumzia maendeleo au kutokuwa maendeleo. Sijui kama kuna maendeleo, sijui kama hakuna maendeleo. Viongozi wa chama pekee au wanachama ndani ya chama ndio wana haki, wajibu wa kuzungumzia chama. Mimi nizungumzia kuhusu Stika.
Achana na chama, una kipi cha kuwaambia wasanii wa filamu kutoka hapa Zanzibar?
Tukomae wasanii wa Zanzibar, tukomae. Majungu, makundi hayana sababu. Kutofautiana fikra lazima tutofautiane, kwa sababu sisi ni binadamu na kila mmoja na akili zake na mitazamo yake. Tusipotofautiana tutakuwa wajumbe ndio, na tutakuwa tunaongozwa kwa akili ya mtu mmoja. Kwa lazima tutofautiane, lakini msingi ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi. Iwe tumetofautiana, iwe hatujatofautiana, tuhakikisha kwamba tunaifanya kazi nzuri ya sanaa, tunaiwakilisha Zanzibar.
Hot Power. Hot Power.
Huyo ni Salum Stika ambaye leo tumeweza kupiga story kupitia Hot Power ya Minitalk ambayo inakujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 kamili za jioni. So usiache kuweza kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kupitia account yetu ya YouTube ni MiniTalkTz, lakini pia pale Instagram tunapatikana kama Minitalk. Mimi naitwa Ludo.
Hot Power. Hot Power.